Ni mwenyekiti ambaye kiti chake kimepaliwa makaa ya moto tangu uchaguzi mkuu wa mwaka 2013. Aidha, kwa ujasiri mkubwa, Ahmed Isaack Hassan hajatetereka na madai ya kutaka ang'atuke mamlakani na tume hiyo ya uchaguzi kuvunjiliwa mbali na muungano wa CORD. Lakini baada ya mkurugenzi mkuu wa tume hiyo James Oswago kupigwa shoka kwa sababu ya ufisadi almaarufu Chickengate, Hassan amesema kuwa yuko tayari kuchunguzwa.
She asked me whether the list which has been given by the president, if I'm in the list, I'll step aside. And I said, yes, I will do. But I've not seen the list, so I'm waiting for tomorrow and seeing whether I'll be that list.
Aidha, licha ya wadadisi kusema kuwa waziri wa kawi Davis Chirchir ambaye alikuwa afisa wa tume hiyo alijiondoa kwa uchunguzi kwa sababu ya kashfa hiyo ya kula kuku, Hassan amemtetea waziri huyo.
Davis Chirchir was stepped down because of his job as a minister for energy. I don't think it has anything to do with himself as a commissioner.
Orodha hiyo ya maafisa wakuu 175 katika serikali kuu na ya kaunti inatarajiwa kuwasilishwa katika bunge la seneti na la kitaifa hapo kesho. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.